Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo nataka tujifunze rafiki yangu kitu hichi. Leo tuna topic nasema hivi kwamba utaanza kuomba bila kukoma na kwa masaa mengi ukijua ukweli huu. Kuna ukweli huu aina sita, unatakiwa kila mtu ujue. Huo ndo utakupressurize uwe mtu wa kuomba, wa kukesha, wa kufunga, wa kusoma neno na kumpenda Yesu na kuishi maisha ya kumpenda Roho Mtakatifu na Baba wa mbinguni. Cha kwanza, lazima ujue wachawi, waganga, maadui zako hawalali. Nikiwa na maana gani? Shetani atazidi kufanya mambo machafu tu. Kwa hiyo kama yuko kazini na anafanya kazi mpaka sasa, unahitaji kujua umuhimu wa Mungu na ulinzi wake. Na ili wachawi, waganga wasikuweze, lazima utembee katika usafi, utembee katika kuomba, katika neno, kutembea na ufahamu wa kwamba wewe ni mwana wa Mungu, lakini pia kujiengua kwenye dhambi, maana mshahara wa dhambi ni mauti na ni mlango wa shetani. Mbili, lazima ujue kwamba shetani hupanda magugu unapolala. Soma kitabu cha Mathayo, maandiko yanasema walipolala adui alikuja akapanda magugu kwenye ngano. Kwa hiyo magugu ni uharibifu, shetani ni adui. Lakini tatu, Mungu anajibu maombi usiku kuanzia saa 6 mpaka saa 11. Kwa hiyo wengi muda huo tunasinzia sana, tunalala sana. Kumbuka muda wa saa 6 mpaka wa saa 9 ni muda wa vita. Kwa hiyo ni shetani anakuwa kazini. Kwa hiyo ni muda wako wa kumwomba Mungu akuepushe na majaribu, asikutie kwenye mikono ya yule mwovu. Lakini saa 9 mpaka saa 11 ni muda wa kuomba riziki yako na kuomba ulinzi na ukuu wa Mungu. Ina maana ni muda wa kupokea majibu ya maisha yako. Muda wa saa 6 mpaka 9 ni muda wa vita. Ina maana unalinda maisha yako, unatetea hatima yako, unahakikisha unanyang'anya shetani funguo. Lakini muda wa saa 9 mpaka 11 ni muda wako sasa wa kupokea majibu. Ndio maana hapo Yesu alikata roho akaenda mbinguni. Ina maana amepokea majibu ya maombi yake, akasema imekwisha. Ina maana akawa sasa amemnyang'anya shetani ufunguo, akawa amepata kila alichokitaka. Lakini ile kuanzia saa 6 mpaka saa 9 ilikuwa ni kwenye vita ya kiroho. Ina maana Yesu alikuwa anashughulika na mapepo na falme na mamlaka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukienda kwa system hiyo utafanya mambo makuu kwenye ulimwengu wa sala na kufanya mambo makuu na kujibiwa maombi yako haraka. Lakini kitu cha nne, lazima ujue baraka za Mungu zinaachiliwa usiku. Yaani ule muda wa saa. Kwa nini wachawi wao hawalali usiku? Na usiku ndo utaota unalishwa vitu, usiku asilimia kubwa ndo utaota unavamiwa, usiku ndo utaota yaani ndoto nyingi. Hata ukilala mchana, ndoto za mchana zitakuwa ni tofauti na ndoto za usiku. Kwa usiku ndo shetani anakuwa kazini asilimia kubwa sana. Wengi wapo kwa waganga, wengi wapo wanatambika, wengi wamekuzingira wanafanya mambo ya kishetani, wengi wanamwaga uchafu, wengi wanamwaga maji ya maiti, sijui manini ya maiti, sijui udongo wa makaburini. Ni muda huo huo kuanzia saa 6 mpaka saa 11. Kwa hutakiwi kuruhusu baraka zako usiku shetani asichukue. Ndio maana Yesu akasemaje, akamwambia wakina Petro, amka, hamjaweza kukesha hata mimi lisali moja, kesheni msije mkaingia majaribuni. Lakini pia akasemaje, kesheni maana hamjui siku wala saa mwana wa Adamu atakuja. Kama jinsi gharika ilivyotokea, na mimi nitakuja hivyo hivyo. Kwa hiyo akasemaje kwamba hata shetani na yeye anakuja hivyo hivyo kama mwizi kuvamia watu wanapolala. Kwa hiyo na wewe unatakiwa uwe macho muda huo. Lakini tano ni kupata nguvu za kiroho na kuharibu kazi za shetani ni kupitia kuomba na kufunga. Mathayo 17:19 mpaka 21 anakuambiaje? Hili haliwezekani bali kwa kusali na kufunga. Kwa unapofunga, ina maana utaweza kuharibu kazi za shetani, mapepo, majini, vifungo. Sita na mwisho ni maombi, ni mawasiliano yako rahisi na njia ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu au kuruhusu ufalme wa Mungu hapa duniani. Kumbuka ni kupitia maombi. Yesu mwenyewe alionyesha mfano mzuri, alikuwa akiomba, naomba mapenzi yako yatimie, akiomba, naomba hichi, akiomba, naomba uniruhusu nifanye hiki, naomba watu hawajue kwamba wewe ni... Yaani kwa maombi mengi ya Yesu Na sala ile aliyotufundisha. Ina maana ukiwa unavitumia unawasiliana na Baba wa mbinguni, ufalme wake uje ili mapenzi yake yatimie kwenye maisha yako, ili uweze kupata riziki, ili uweze kusamehe dhambi na kusamehewa, ili uweze kuepushwa na majaribu na yule mwovu, na mwisho wa mwisho, kwa sababu ufalme ni wake, nguvu ni zake na utukufu ni wake. Haya ninayokufundisha yazingatie rafiki yangu. Ukiyazingatia na kupa uhakika, hautokubali kulala. Utaanza kujifunza kuomba, hata kwa kuweka maji kwenye beseni, hata kwa kuomba umesimama, hata kwa kuomba na rafiki yako au na ndugu yako au na mume wako na mtoto wako, hata kwa kuomba umeshikana mikono, hata kwa kuomba unakimbia kimbia unarukaruka, hata kwa kuomba upo kwenye gari, upo njiani, upo kwenye kazi. Kumbuka tunatakiwa kuomba bila kukoma, aidha kwa sauti au kimya kimya. Unapokuwa sehemu yoyote njiani, kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha kimya kimya. Ukiwa sehemu ambako haina watu, unaweza kunena wazi wazi. Hayo yote ndo maisha ambayo yataweza kukufanya uwe na nguvu kubwa kiroho. Kumbuka maombi yanavuta nguvu, yanavuta uwepo wa Mungu kiroho. Kumbuka unaposoma neno unapata hekima ya Mungu. Unapofunga unaongeza nguvu. Unapokuwa mtakatifu unajitenga na kila shetani, na maana hakuna yeyote anayeweza kukugusa. Lakini pia unapowasaidia yatima na wajane na ukafanya kazi ya Mungu, ukasapoti Injili, ina maana unavutia baraka na mafanikio. Haya ni mambo ya msingi, lazima uyaelewe, uyajue, uyafahamu ili yakuongoze na yawe taa ya maisha yako. Na kufundisha haya ili wewe, ili uzidi kumpenda Mungu, kumjua, kumwamini na kumpokea Kristo au ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu hakuna njia nyingine ya wokovu, hakuna njia nyingine ya msamaha wa dhambi, hakuna njia nyingine itakupeleka mbinguni kama leo hujampokea Kristo na kuamua kuokoka na kubatizwa na kuishi maisha yanayompendeza yeye. Nawapenda. I love you. God bless you in Jesus' name. Amen. Shalom.